Kuna mchezo kati ya Young Africans dhidi ya Namungo. Kocha Mgunda ambaye aliwahi kuinoa klabu ya Simba ndo hivi sasa head coach wa klabu ya Namungo. Tutegemee nini kwenye mchezo huo? Na ukiangalia Yanga amepoteza takriban mechi tatu mfululizo, mechi mbili kwenye ligi akipoteza dhidi ya Azam, dhidi ya Tabora na katika ligi ya mabingwa akipoteza dhidi ya Al Hilal. Katika mchezo dhidi ya Namungo tutegemee nini kwenye uwanja wa Namungo kule mkoani Lindi?
Mimi kwa imani yangu, Yanga kutokana na situation aliyokuwa nayo, Yanga anaenda kupoteza tena game kule.
Anapoteza tena.
Yaani anapoteza, hatoki na point 3. Yanga kule ushindi wake ni sare.
Jibi, kwa nini unaongea maneno magumu kiasi hiki?
Yanga kuna mechi 5 lazima apotee. Ally Kamwe si alitabiri mechi 5? Simba hawezi kushinda mechi 5. Tukashinda 4 tukasuluhu 1, wakamsifia sana. Mimi nimetabiri mechi 5 mpaka sasa hivi 3 kashapoteza. Na kesho hii sare. Yaani Yanga ametoka ni sare. Hapo inayokuja anapotea tena, iwe ya klabu bingwa au iwe ya nini? Iwe ya ligi.
Kitu gani kinakupa imani kwamba Yanga anakwenda kupoteza dhidi ya Namungo?
Timu yao ishachoka, timu mbovu. Na situation waliokuwa nayo sasa hivi, kwanza wako katika hali ya kujiamini. Wana tension kubwa. Kwa ile tension, na anajua Yanga kutokana na nini? Aina ya mashabiki waliokuwa nao na aina ya uongozi waliokuwa nao, hawezi kuutuliza nini uongozi. Mimi ukitaka kujua uongozi wa Yanga hujui kutumia kuwatuliza wachezaji kisaikolojia, uangalie swala la Dube. Dube mechi 10 hajafunga goli. Leo unaenda kumpa mechi eti mechi ya kwako. Kwa hiyo hata hii wachezaji wataambiwa msiposhinda hii mtaona. Kwa matokeo yake wachezaji watacheza kwa tension kubwa. Wachezaji wa Yanga tarehe 30 watacheza kwa tension kubwa sana. Na mtu akishakuwa na uhitaji mkubwa huwa mara nyingi anakuwa na papara. Akishakuwa na papara huwezi ukafanya vitu kwa uhakika. Unakuwa out of confidence.
Kwa hiyo Yanga anakwenda kupoteza kabisa.
Nakwambia Yanga anaanzia na sare.
Akishinda
Asipofunga, akishinda sare. Lakini mechi sare au anafungwa Yanga na Namungo.
au Juma Mgunda kwa vile yuko kule, nyinyi ndio mnajiamini mambo yatakwenda sawa sawa.
Hapana, ni nature. Nature ya mechi. Namungo na Yanga mwaka jana ilikuwa mechi ngumu sana. Yanga anashinda kiujanja ujanja. Na Namungo ni timu ambayo ilikuwa inamsumbua sana Yanga. Mpaka mtu akaamua kwenda kuweka nini udhamini, ndio Namungo ilikuwa imelegea. Kwa hiyo mimi naamini wakiwa kwenye uhalisia wa mpira, Namungo anamfunga Yanga, wala asimfunge. Na wakati Yanga ameshazoea, unajua kuna mchezo fulani ukishauzoea kuuacha inakuwa ngumu. Kwa hiyo Yanga huu mchezo ameuzoea huu. Umeelewa? Sasa Yanga kama mchezo kashamuia utamu. Kwa hiyo yeye anapenda kuucheza tu mchezo. Kwa hiyo mchezo ataendelea kuucheza tarehe 30.
Mchezo gani huo?
Si huu mchezo wa kuachia achia. Anaendelea kuachia tena.
Namungo haijawa bora sana kwenye msimu huu, kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League. Sasa unavyosema kwamba Yanga anaenda kupigwa tena, mwenyewe anapata wasiwasi.
Yanga anaenda kupigwa tena. Yanga lazima apoteze mechi 5. Huo ndio utabiri wangu mimi. Kashapoteza 3, bado mechi ngapi? Bado mechi 2. Aidha sare au afungwe.
Kuna wadau wanasema Yanga anaenda kucheza na Namungo kwa hasira kwa sababu mechi tatu mfululizo kupoteza zinaenda kumpa hasira zaidi dhidi ya Namungo, pengine hasira za Al Hilal zinaenda kuisha kwa Namungo.
Kwanza ukiwa na hasira nyingi ndio unapopigwa. Bondia muangalie, angalia mabondia wanaocheka cheka upiganaji wao. Angalia mtu anayepigana huko anatabasamu, anacheka, mnaongea. Mbaya zaidi kuliko yule anayekuja kakasirika. Ukishakuwa na hasira nyingi unatolewa vinundu tu shehe. Ilianza na Azam, walipopigwa na Azam wakasema tunaenda kucheza na Tabora kwa hasira. Tabora atatujua sisi nani. Akachapwa 3. Alipotoka hapo ili alimdumani atatujua sisi nani, tuna hasira. Hasira anaenda anapigwa chuma 2. Kwa hiyo na hii nayo atasema ana hasira kwa sababu kafungwa na Hilal Omdurman, anaenda anachapika tena 1-0 au sare ya 0-0.
Bwana Jibi, ndio plani za wanasimba au plani za nani hizo?
Ni utabiri tu wa mpira. Sikuna kubashiri bwana. Mimi ndo bashiri yangu hiyo, Yanga anatoa sare au anafunga.
Umesema mechi tano Yanga atafungwa. Toka ulivyosema mpaka sasa mechi tatu Yanga amefungwa. Kwa nini utabiri wako unatimia?
Utabiri unajua kuna utabiri ni vipaji. Umeelewa? Utajiri ni kipaji, ni kipawa ambacho kipawa huwa anapewa mtu na Mungu. Kwa hiyo ni maono. Mimi maono yangu ndio yameishia hapo. Unajua kufunga ni swala lingine. Kujituma ni kitu kingine. Umeelewa? Unaweza ukajituma ukawa unacheza mpira, lakini swala la kufunga ni bahati.
Dube kwani ajitume? Sasa anajituma, lakini mwisho wa siku mechi 10, mechi ya 11 no goal no assist. Chama mechi ya 11 ana goli moja ana assist 2 sio. Aziz Ki goli moja assist 2. Unaelewa? Kwa hiyo ile safu ya mbele ya Yanga ina matatizo, ina shida.
Dawa yake ni nini?
Dawa yake wapate mwalimu mzuri wa kisaikolojia kuwatuliza wale wachezaji. Ina maana kila mtu sasa hivi ana tempa anataka afunge, kila mtu ana tempa anataka afunge. Timu nzima imeflops, imeshuka kutokana na umri wa wachezaji umeshachoka. Ndio maana mimi nilitumia lugha ya Kizaramo nikasema kidevere kiduka, king kimaraga. Kidevere kiduka maana yake ngoma ikilia sana mwishoni inaelekea kufanya nini? Kupasuka. Na hizi statistics za Chama zimeshuka kuanzia Simba. Chama msimu wa kwanza anaingia Tanzania alimaliza na goli 9 na assist 12. Msimu wa pili akawa MVP misimu miwili mfululizo. Msimu wa kwanza alimaliza na goli 14 na assist 19. Alihusika kwenye goli 33. Msimu wa pili goli 13, 12, assist 22. Umeelewa? Akahusika kwenye goli 34. Umeelewa? Baada ya hapo Chama ndo akaanza kufanya nini? Akaanza kushuka sasa. Mpaka sasa hivi unavyoona msimu wa mwaka jana kabla hajaja Yanga alikuwa Simba goli 5 assist 6. Kwa hiyo Chama anashuka, grafu yake inashuka. Sema usajili waliofanya ni miamko. Wanataka wawakomoe Simba au wanamtaka Chama kwa ajili ya brand ya kuuza jezi kibiashara, lakini sio kwa viwango vya mpira. Viwango vya mpira Chama ameshafanya nini? Ameshashuka. Niliwaambia mnamchukua, hamna matumizi naye, hata wasaidia wakaribishia. Sasa hivi umemuona.
Kwa hiyo Yanga wanavuna walichokipanda.
Yeye Yanga wamepanda chumvi wanavuna maji.
Wanapanda?
Wamepanda chumvi wamevuna maji. Chumvi shehe ukishaitia kwenye ardhi inayeyuka, kinachobakia ni nini? Si maji.
Unawashauri nini Yanga?
Usajili dogo, wafanye usajili. Wafanye usajili haraka. Vinginevyo wanaweza hata nafasi ya 5 wasishike. Ligi ya mwaka huu ni ngumu.
Kweli?
Nakwambia.
Tumalizie na hili. Kocha Patrick Aussems amefukuzwa kunako timu ya Singida Black Stars. Kitu gani ambacho kimemfanya Patrick Aussems afukuzwe?
Ni siasa. Yaani wewe Singida wapate sare, watoe sare na Mashujaa umfukuze kocha. Kisa tu walitangulia goli 2 wakaja. Sasa si angefukuzwa Fadilu na Coast. Tumetangulia goli 2 tena klabu kubwa. Tumetangulia goli 2 wakaja Coast wakasawazisha kipindi cha pili. Kuna janja nyani. Na inavyosemekana huyu mwalimu wa Yanga hatodumu, ataondoka. Patrick Aussems ndio atakuwa mwalimu wa Yanga.
Kwa hiyo Yanga wanataka kumchukua Patrick Aussems.
Patrick Aussems atatangazwa muda wote, atakuwa mwalimu wa Yanga.
Kwa hiyo ni mchongo umetengenezwa.
Ni mpango mkakati, lakini sio kwamba kweli Aussems amefukuzwa eti kwa sababu Azam nani Singida ametoa sare. Hicho kitu hakipo.
Patrick Aussems akienda Yanga nyinyi hamuogopi?
Tumuogope nini? Yule mzee wa kufunguka na Simba hii. Patrick Aussems hajui kuzuia. Patrick Aussems anafunguka. Si ndio tutawatia 8?
Mtatia?
8.
Waliwapiga 5.
Nakwambia msimu huu tunalipa kisasi. Hiyo kwenye FA, kwenye ligi au kwenye Mapinduzi tukikutana. Msimu huu tunalipa kisasi.
Inalipa kisasi. Inawezekana JB akafanyika hayo kweli?
Kwa nini asifanyike? Nina Ateba, nina Mukwala, nina Joshua Mutale, nina Augustine Okejepha, nina Valentino Nouma, nina Debora Fernandes, Mzamiru Yassin, Chabalala Kapombe. Kwa nini sifanyike? Itafanyika. Afu nyuma nina Pimpin Kamara. Sina wasiwasi na timu yangu.
Hauna wasiwasi ndugu yako.
Sina wasiwasi.
Mtawapiga goli ngapi?
Kuanzia chuma 5 kwenda juu lazima tulipe kisasi.
Ndio kisasi.
Sasa.
Bana JB, shukrani sana.
Asante sana.